Lakini pia klabu ya Simba kupitia mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji wakamilisha hatua ya mabadiliko, hatimaye na Mo Dewji aweka bilioni 20 kwenye akaunti za Simba. Lakini pia azungumza mengi ikiwemo malengo ya Simba katika kwa kombe la ubingwa wa Afrika kwa misimu ijayo. Lakini pia tuna taarifa kuhusiana na kamati ya mashindano ya TFF ya shusha rungu kwa Simba na Yanga, walimu wa mamilioni ya pesa baada ya kuvunja kanuni mchezo wa fainali wa FA. Morrison na Mukoko Tonombe wafungiwa michezo kadhaa kwa msimu ujao. Tunazo taarifa kutoka pale Polisi Tanzania baada ya taarifa za hali ya mchezaji wa timu hiyo Gerard Matias Mdamu ambaye alipata ajali, lakini tunazo taarifa Polisi Tanzania yatoa neno kuelekea ama kuhusiana na hali ya mchezaji huyo. Lakini pia tuna taarifa za usajili za hapa nyumbani, lakini kule katika medani za kimataifa tunazo taarifa kuhusiana na Olimpiki ambayo inapigwa pale Tokyo, Japani. Timu ya taifa ya Marekani, Canada, Sweden na Australia zatinga hatua ya nusu fainali kwa wanawake, lakini mpira mwingi wapigwa na kushangaza, matokeo pia yakiwemo huko Japani. Lakini pia tunayo taarifa za usajili pale barani Ulaya ambako Harry Kane na Jack Grealish wahitajika katika rada za timu ya Man City. Lakini pia tuna taarifa kutoka pale Arsenal, bwana hawapoi na hawaboi hii leo wachukua saini ya kandarasi ya mchezaji Ben White kutoka katika klabu ya Brighton. Lakini pia tuna taarifa kuhusiana na wachezaji mbalimbali ambao wamemwaga wino katika timu za pale barani Ulaya. Hayo ni kwa muhtasari tu msikilizaji, na nikusihi kwamba ushiriki nasi kupitia nambari ya simu ya 0736 060706, 0736 060706. Unayo nafasi kubwa kabisa msikilizaji kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi, waambie wapi unapopatikana na maoni yako kuhusiana na haya ya kimichezo. Na kwa tabasamu kabisa, mimi ambaye nakualika ni Francis Mwacha, nikiwa na mwenzangu Athumani Kaseke, lakini pia Kilian akiwepo hapa ndani kuhakikisha kwamba tunakuletea haya ya kimichezo. Tunaanzia huku.